Mtazamaji wa Ayoma TV, tayari tuzo zimeanza kuchukuliwa hapa, na kwa upande wa Prison wamechukua kama timu yenye nidhamu. Tusikie kutoka kwa Misango Magai ambaye ni mwalimu wa kikosi B cha Tanzania Prison. Wajelajela hawa wameweza kuondoka na tuzo usiku wa leo. Misango, habari yako?
Salama tu, habari?
Salama, hongereni.
Na asante, nashukuru.
Tuambie, tumeambiwa ni tuzo kwa ajili ya nidhamu kwa upande wa Tanzania Prison. Hii imekuwa siri ya aina gani au ni kitu gani hata mlikuwa mkikizingatia mpaka leo hii mnaibuka washindi katika tuzo hizi usiku wa leo?
Nadhani sifa ya timu za majeshi ni nidhamu. Naboresha nidhamu kwanza, na nidhamu ndio inatusaidia kupata hiki na, yani kabla tunaanza na nidhamu afu tunafuata mambo mengine ya matokeo. Kwa hiyo nidhamu inakuwa ni cha kwanza kutokana na mazingira yetu tuliolelewa au tuliofundishwa.
Nidhamu pia inategemeana na mchezaji mmoja mmoja. Vipi mmewezaje kukaa na kundi zima la watu kuwaelimisha mmoja mmoja namna gani ya kuishi na jamii ambayo inawatazama kama watu bora zaidi, lakini kama watu ambao wanatazama kama kioo tuseme kwenye jamii?
Cha kwanza ni kabla ya kufanya usajili tunawajenga kwanza kinidhamu. Kwanza tunaanza kuambia misingi ya timu inataka nini. Timu inataka wachezaji wenye nidhamu, ukiwa uwanjani, ukiwa nje ya uwanja, nidhamu kitu cha kwanza. Kwa hiyo ndio tunapata mtu kumsajili, kumpa usajili au tumsajili kwenye timu yetu.
Ulitegemea hili kabla ya tuzo hizi kutoka?
Tulitegemea kwa sababu sisi tulikuwa tumeshaona kabisa tulikuwa tunazikwepa hata kadi, mambo ya ugomvi uwanjani, basi na sisi tutasikilizana. Ndio tufikishe hapa tupate.
Umejisikiaje wewe kama mwakilishi wa Tanzania Prison leo umekuja kupokea tuzo hii kwa upande wa timu yenye nidhamu kati ya zote zilizoshiriki ligi kuu?
Mimi nimejisikia vizuri kwa sababu kama mimi mwalimu kwanza huwa nikiwa nao mazoezini lazima kwanza nahimiza hii nidhamu, nidhamu kitu cha kwanza, mambo mengine yanafuata.
Sasa hivi tayari kwenye ligi kuu tunajua mambo yamekuwa si mazuri. Vipi jitihada zenu huku chini ambako mmeenda? Tunajua kupanda ni issue sana, sio sawa na kushuka.
Mimi naamini hatushuki. Naamini hatushuki timu yetu mpaka sasa hivi, yani kwa sababu tuna mechi mbili. Sawa, tunacheza away, tunarudi tunakuja nyumbani. Kwa hiyo najua tutafanya vizuri, tutabaki daraja.
Mmejipangaje sasa kwa ajili ya kukutana na wachezaji kuambia kwamba hizi mechi zilizobakia nyumbani na ugenini ni muhimu sana kwetu ili kusalia kwenye ligi kuu, kwa sababu tuzo hii inaonyesha ubora na umahiri wa Tanzania Prison ukicheza na matokeo?
Mimi nadhani kwamba tayari kwa sababu kama wachezaji ni shirika tumewatengeneza kisaikolojia kwa hizo mechi mbili zilizobaki. Kwa hiyo naamini watafanya vizuri tu.
Unawaambiaje wana Mbeya leo mnarudi kama timu yenye nidhamu ligi kuu soka Tanzania bara?
Napenda kuwapa watupe support sana wana Mbeya kwa sababu kama mpaka sasa hivi tuzo Mbeya zimeenda tatu. Mpaka sasa hivi zimeenda tatu kwa sababu ya mchezaji mfungaji bora, wa mwamuzi na hii timu yenye nidhamu kutoka Mbeya.
Ya kweli.
Kwa hiyo tunajisikia furaha na wana Mbeya watakuwa wanajisikia vizuri.
Shukrani sana.
Na asante.